Karibu, hii ni sehemu yetu ya pili. Tunajifunza kwa habari ya mambo usiyoyajua kuhusu Biblia. Mambo usiyoyajua kuhusu Biblia. Wewe kama mwanafunzi wa Biblia, kuna mambo kadhaa ya kuyajua kuhusu Biblia kabla hujaingia kuisoma na kuichambua na kuielewa kwa lengo la wewe mwenyewe au kuwafundisha watu wengine mambo usiyoyajua kuhusu Biblia. Tumeshaangazia mambo matano katika kipindi cha kwanza, na leo kipindi cha pili tunaangazia mambo mengine mangapi? Matano. Kwa hiyo usitoke, ungana pamoja nami tuyaone mambo matano mengine tusiyojua kuhusu Biblia kama mwanafunzi wa Biblia na unayependa kujifunza kuhusu Biblia. Jambo la sita usilolijua kuhusu Biblia ni kwamba Biblia iliandikwa na watu wenye akili timamu, lakini hawakuandika tu kwa kutumia akili zao wenyewe, waliandika kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Hicho ni kitu cha kukifahamu cha muhimu sana. Ziliandikwa na watu wenye akili timamu na ziliandikwa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Na wakati mwingine watu wa Biblia waliandika Biblia kulingana na uzoefu wa kuishi muda mrefu na Mungu wao. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hicho ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo unaposoma Biblia kama mwanafunzi wa Biblia, usifikiri basi Biblia iliandikwa na Mungu, iliandikwa na Roho Mtakatifu, iliandikwa na wanadamu. Na ndio maana wakati mwingine kuna marekebisho mengi sana yamewekwa ndani ya Biblia kwa sababu ya utofauti wa mila na desturi za maeneo na maeneo. Tena hata wakati mwingine ukienda ukiangalia ujumbe ulioandikwa kwa Wakorinto ni tofauti na ujumbe wanaopelekewa watu wa Galatia. Ujumbe uliopelekwa kwa watu wa Galatia ni tofauti na ujumbe uliopelekwa kwa watu wa Filipi. Kwa hiyo kila ujumbe ulioandikwa mahali fulani uliandikwa kulingana na watu wa eneo lile wanavyoishi. Kwa hiyo uliandikwa na watu wenye akili timamu, wenye uwezo wa kusoma mazingira ya eneo husika, alafu wakaweka ule ujumbe ili watu wa eneo lile waweze kusaidiwa katika namna moja au nyingine. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho yamkini uweze usikifahamu kuhusu Biblia. Na ni muhimu sana ufahamu kwamba zimeandikwa na watu wenye akili timamu waliokuwa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Jambo la saba la muhimu la kulifahamu kuhusu Biblia, au jambo la saba la muhimu ambalo yamkini hulijui kuhusu Biblia. Mbali na Biblia tuna uwezo wa kumjua Mungu na makusudi yake. Nirudie. Mbali na Biblia tuna uwezo wa kumjua Mungu na makusudi yake. Sio tunatumia Biblia tu kwa ajili ya kumjua Mungu na makusudi yake, hapana. Tuna uwezo wa kumtumia Roho Mtakatifu. Unajua Yesu wakati anaondoka alisema kwamba mimi ninaenda zangu kwa Baba, lakini nitamwomba Baba awaletee msaidizi. Akaclarify, akaweka wazi na akaelezea ya kwamba huyo Roho Mtakatifu yeye atawafundisha na kuwakumbusha yale ambayo umejifunza hapo kale, hapo mwanzo, na mengine ambayo hamkuyajua kuhusu mimi na hamkuyajua kuhusu Mungu. Na pia akasema kwamba mimi nimefanya haya mlioyaona, nimefanya ishara hizi mlizoziona pamoja na miujiza hii, lakini nyinyi mtafanya hizi na zaidi ya zile ambazo mimi sikuzifanya. Maana yake ni kwamba mtafanya na zile ambazo hamkuziona zikifanyika kwangu. Kwa hiyo tuna uwezo wa kujifunza juu ya makusudi ya Mungu na juu ya Mungu nje ya Biblia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hii sasa inatusaidia sisi kama wanafunzi wa Biblia kufahamu ya kwamba usipoelewa wakati unasoma Biblia, una uwezo wa kuelewa wakati unatafakari. Usipoelewa wakati unasoma Biblia, una uwezo wa kuelewa wakati uko kwenye maombi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hicho ni kitu cha muhimu sana ukifahamu. Kwa hiyo sio muda wote ung'ang'ane kwenye Biblia, unang'ang'ana upate maana. No. Yale ni maandishi ambayo yamevuviwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunachohitaji ni tafsiri ya Roho Mtakatifu na sio tafsiri ya maneno kama alivyoandikwa. Wakati mwingine utakuta Biblia maneno matatu yamefuatana, neno la kwanza, la pili na la tatu. Sasa unaweza kushangaa katika tafsiri yake linaanza lile neno la tatu, linakuja la kwanza, linamalizia la pili. Kwa hiyo usije ukafananisha ukakaa kiusomi usomi na kiutashi utashi ukasema kama ilianza kusema aaminie na kubatizwa ataokoka. Kwa hiyo kwa vyovyote lazima nianze kutafsiri aaminie aje na kubatizwa aje ataokoka. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukupa tafsiri iliyo nzuri zaidi. Kwa hiyo hiko ni kitu cha saba ambacho yamkini ulikuwa ukifahamu kuhusu Biblia, ya kwamba tuna uwezo wa kumjua Mungu na makusudi yake nje ya Biblia. Maana yake tuna uwezo wa kumjua Mungu kwa kutumia Roho Mtakatifu.
Jambo la nane la kufahamu kuhusu Biblia, au jambo la nane ambalo hujui kuhusu Biblia, Roho Mtakatifu ndiye aliyeongoza wakati wa uandishi wa vitabu vya Biblia. Roho Mtakatifu ndiye aliyemuongoza mtu. Unaweza ukajiuliza ukasema, Paulo wakati mwingine akasema hapa mimi nasema, lakini sio Mungu. Maana yake bado aliongozwa na Roho Mtakatifu, lakini hakutumwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Aliongozwa kwa sababu kuna wakati akili zetu zinaachwa ziamue kama zilivyo kulingana na uzoefu wa kuishi kwetu na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati mwingine kuna mambo tunayafanya sio Mungu ametuambia tuyafanye, isipokuwa uzoefu wetu wa kuishi na Mungu. Sisi tunaona ya kwamba hiki nikifanya kitampendeza Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine ufahamu ya kwamba una uwezo wa kufanya jambo ambalo Mungu hajakwambia, lakini kwa Mungu likawa lina maana sana. Ni kwa sababu ya uzoefu wa kuishi na Mungu kwa uaminifu kwa muda mrefu. Kwa hiyo hicho ni kitu cha nane cha kukifahamu. Jambo la tisa ambalo yamkini hulifahamu kuhusu Biblia, wajibu wetu wa kwanza ni kuielewa Biblia na sio kutafuta masomo ndani yake. Jambo la tisa ambalo yamkini hulifahamu kuhusu Biblia, na hili jambo ni la muhimu sana. Sisi wajibu wetu wa kwanza ni kuielewa Biblia na sio kutafuta masomo ndani yake. Maana yangu ni hii: kama ni mwanafunzi wa Biblia, kama unataka kujifunza vitabu vya Biblia, acha mambo yote, ingia pale kana kwamba hujui chochote na hujajiandaa kujifunza chochote isipokuwa neno la Mungu lolote unalokutana nalo. Hapa nazungumza na mtu ambaye ni mara ya kwanza unakwenda kujifunza hicho kitabu. Ni mara ya kwanza unakwenda kusoma kwenye hilo eneo. Sisemi kwa mtu ambaye alisoma akalielewa anataka kuelewa na maana nyingine. Maana anayekuja kuelewa maana nyingine tayari amekuja na kitu chake, anataka kuelewa maana nyingine. Nazungumza mtu ambaye hakuwahi kupita kwenye kitabu cha Hosea kabisa. Mtu ambaye hakuwahi kuisoma Biblia kabisa. Na kama alisoma basi hakuelewa, lakini aje katika mfumo ambao anasema Mungu, sijui chochote, sielewi chochote na sina cha kujifunza hapa, ila nipatie cha kujifunza kutoka hapa. Hicho ndio kitu ninachokitafuta mimi. Kwa hiyo wajibu wetu sisi kama wanafunzi wa Biblia, tuiache Biblia ijitafsiri, ijieleze inavyotaka, sio sisi tuende na masomo yetu. Bwana asifiwe sana. Tatizo ni moja, unapokwenda na somo lako utalazimisha maandiko yatafsiriwe katika namna wewe unavyotaka. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho wewe labda haukukifahamu, naomba leo ukifahamu. Wajibu wetu wa kwanza ni sisi tuiache Biblia ijitafsiri yenyewe. Utakapoielewa, Mungu atakupa somo ndani yake. Jambo la 10 usilolifahamu kuhusu Biblia, kabla hujaisoma na kuielewa na kitu chochote, fahamu sio vyema kuifanya Biblia itufanyie tunavyotaka sisi. Amen. Ila iruhusu Biblia itufanye sisi yenyewe inavyotaka. Maana yake ni nini? Mungu alitumia watu kuandika maneno haya, na Mungu alitumia watu wenye akili timamu kuandika maandiko haya na vitabu hivi tofauti tofauti vilivyomo ndani ya hiki kitabu kinaitwa Biblia. Kwa hiyo kama Mungu alikuwa na maana, tafsiri yake ni kwamba kila mmoja lazima asimame kwenye ile maana na shauku na kusudi la nani? La Mungu. Kwa hiyo usitake Biblia wewe ikufiche au Biblia ikubebe, Biblia ikutetee, hapana. Lakini iache Biblia itafsiri vile inavyotaka, alafu wewe uende sawa na Biblia inavyotaka. Kwa hiyo hicho ni kitu cha 10 cha muhimu cha kufahamu. Haya ni mambo matano muhimu ambayo nilipenda tushirikishane siku ya leo kwenye sehemu yetu ya pili juu ya mambo usiyoyajua kuhusu Biblia. Tumeangalia jambo la 6, la 7, la 8, la 9 na la 10. Na jambo la 6 tumeangalia tukisema ya kwamba Biblia iliandikwa na watu wenye akili timamu ambao waliongozwa na Roho Mtakatifu katika uandishi wa Biblia. Kumbuka jambo la 7 tumesema ya kwamba mbali na Biblia tuna uwezo wa kumjua Mungu na makusudi yake. Amen. Mbali ya Biblia tuna uwezo wa kumjua Mungu na makusudi yake. Maana yake tuna uwezo wa kumtumia Roho Mtakatifu nje kabisa ya Biblia na bado tukamjua Mungu na makusudi yake. Lakini Biblia ni lazima tuitumie. Jambo la 8 tuliloliangazia leo tulisema ya kwamba Roho Mtakatifu ndiye aliyeongoza wakati wa uandishi wa vitabu vyote vya Biblia.
Kwa hiyo usidharau kitabu chochote. Roho Mtakatifu ndiye aliyesimama akawaongoza watu wote walipokuwa wakiandika vitabu vya Biblia. Jambo la tisa ambalo tulikuwa tukiliangazia ni kwamba ni wajibu wetu sisi kuielewa Biblia na sio kutafuta masomo ndani yake. Lakini jambo la 10 ambalo tulikuwa tukiliangazia siku ya leo, ambayo ni sehemu yetu ya pili, ni kwamba sio vema kuifanya Biblia itufanyie sisi tunavyotaka, lakini sisi tuende sawasawa na Biblia inavyosema. Mungu akubariki, nikutakia wakati mzuri. Leo tulikuwa katika kipindi cha pili, lakini nikukaribishe katika kipindi cha tatu tutakachoangazia mambo mengine matano usiyoyajua kuhusu Biblia. Lakini pia kama haya ninayozungumza yanakusaidia, yanakutoa mahali pamoja kupeleka mahali pengine, usiache kutuandikia hapo chini kwenye comments. Andika neno lolote pale ili tuweze kujua kama tunachokifanya kinawasaidia watu au la. Kwetu sisi ni namna nzuri ya kujipima. Lakini pia kama una kitu ambacho ungependa labda unasema tukiboreshe picha zetu, video zetu, mafundisho yetu, namna tunavyoongea na nini, mikao, unaweza kutuambia kwamba ilikuwa ni vizuri mngefanya video za namna hii, na sisi tunapokea ushauri. Na kwa uzoefu wetu wa kukaa na Roho Mtakatifu kwa miaka hiyo kadhaa tuliyokuwa nayo, basi na sisi tunaweza tukaangalia tukasema hiki tulichoshauriwa ni kizuri, tutatumia uzoefu wa Roho Mtakatifu kama Mungu alivyowatumia hawa watu kwa Roho Mtakatifu kuandika haya maandiko. Mungu atunze, nawapenda wote na Mungu awasaidie. Amen.